Pamoja na kwamba umejaribu kila siku uwezavyo, nia ya shetani katika maisha yako ni kwamba uweze kushindwa. Mungu anataka kukurejeshea vitu vyako. Mungu anataka utembee katika kushinda. Juu ya kichwa chako naona kuna antena ambayo ina communicate. Kuna waya inatoka hapa ulipo hadi Siaya. Roho wa Bwana anaingia katika maisha yako kuanzia leo.
I receive.
Chochote walichoharibu kwako kitatoa asali.
I receive.
Biashara walioharibu itatoa asali.
I receive.
Watu waliolemewa na mizigo na mizimu, ninaona roho wa ukombozi anatembea hapa, na Bwana anasema nami, ni wakati wa urejesho.
I
Niko na somo ambalo linasema kushinda roho ya kushindwa. Kushinda roho ya kushindwa. Mabibi na mabwana, nipe masikio yako vizuri niweze kukufundisha hili neno. Miaka yote ulio nayo hadi sasa, labda uko hivyo ulivyo kwa sababu kuna roho ya kushindwa iliingia katika maisha yako. Nitatafsiri. Kushinda ni nini? Kushinda ni result ya furaha ya effort yako. Lakini kushindwa maana yake nini? Ni kujaribu bila kufaulu. Na kuna watu ambao wako hapa walijaribu ila hawakufaulu. Na kwa sababu hawakufaulu ni kwa sababu roho ya kushindwa iliingia kwao. Kila aliye hapa, Bwana amenipa ujumbe juu yako niseme nao hili neno. Kushindwa ni roho chafu. Kushindwa ni roho mbaya. Na kila aliyeshindwa hakuwagi na neno ya kusaidia watu. Aliyeshindwa hata akisimama ajieleze kwa nini alishindwa, ni vigumu watu kumwelewa. Aliyeshindwa ni vigumu watu kumwelewa kwa nini alishindwa. Kuna mtu kwa hapo ulianza biashara, ikafika mahali ikashindikana, biashara ikafunga. Uliingia kwenye ndoa, ikafika mahali ndoa ikashindikana. Uliingia kwenye kazi, ikafika mahali mambo ikaharibika. Na hiyo ni kwa sababu roho ya kushindwa ilikuwa inakufuata.
Amen.
Hakuna mtu hii dunia ambaye anaweza akatamani kushindwa. Hakuna. Sijawahi ona mtu aliyetamani kushindwa. Lakini asilimia ya watu wengi wanatamanigi kushinda. Hata mimi, hata wewe, nia yako ni kushinda. Lakini pamoja na kwamba unashinda, shetani nia yake ni kwamba uweze kushindwa. Pamoja na kwamba umejaribu kila siku uwezavyo, nia ya shetani katika maisha yako ni kwamba uweze kushindwa.
Amen.
Kuna watu wengi umejaribu kazi inaisha. Maisha ulio nayo sasa, kama hujatosheka nayo, kama unaona maisha yako haifanani na umri wako, ujue roho ya kushindwa inatembeaga na wewe.
Amen.
At your age ulikuwa tayari umeshafanyikiwa, ungekuwa tayari umejenga, ungekuwa tayari umeolewa, ungekuwa tayari umesafiri, ungekuwa tayari umefanya mambo makubwa, ungekuwa tayari umeshatimiza at least vitu kadha wa kadha ambavyo ni maono ulio nayo, lakini bado hujatimiza kwa sababu roho ya kushindwa iliingia kwako. Kuna mtu kwapo umejaribu kufanya kazi lakini imeshindikana. Umejaribu uwezavyo, imeshindikana. Unajaribu kabisa, wapi mambo yanakataa. Roho ya kushindwa iliingia kwako. Kushindwa ni roho mbaya.
Aliyeshindwa akatamanika. Mpaka ilifika mahali tunaanza kuwatia moyo walioshindwa ya kwamba tujifunze kwa walioshindwa. Hatuwezi jifunza kwa walioshindwa, tutajifunza kwa waliofaulu, maana hata Yesu alishinda, tutajifunza kwa Yesu aliyeshinda. Sema amina vizuri. Hatuwezi kujifunza kwa walioshindwa. Oh, jifunze kwa hiyo vile alivyoshindwa. Hatuwezi jifunza vile mtu alivyoshindwa. Oh, jifunze ili usishindwe. Ukijifunza vile mtu alivyoshindwa utashindwa, maana unajifunza alichofanya. Ndio maana hata kwenye huduma ukiwa na baba wa kiroho aliyeshindwa, basi uwe na uhakika ya kwamba mbeleni utakwama mahali. Labda usikilize hili neno na uvuke kiwango kile. Sema amina vizuri. Kushindwa ni roho mbaya, ni roho. Hakuna mtu anaweza akatamani kushindwa. Ukianza Genesis to Revelation, wote ambao walishinda ni vielelezo wetu, na walioshindwa tunajifunzanga tu kwa nini walishindwa, lakini hatujifunzake ili tushindwe. Namuona mtu ambaye alishinda, na ninapokuja na hili somo nitakueleza namna gani utashinda, namna gani roho ya kushinda itakuwa na wewe, namna gani utatembea na roho ya kushinda. Maana mwaka huu Mungu anataka kuoperate na wewe kimiujiza. Mungu anataka kukupeleka viwango vingine. Mungu anataka kurejesha vitu vyako, lakini unahitaji roho ya kushinda. Nakwambia unaweza kuwa umesoma, una degrees, lakini kama roho ya kushindwa iko na wewe, huwezi ukapata kazi. Na hata ukipata kazi haiwezi ikadumu. Lakini mtu aliye na roho ya kushinda, hata kama hajasoma sana, anaweza akakaa mahali hakustahili kukaa, maana roho ya kushinda iko pamoja naye. Na ndio maana Mungu akanipa hili neno ili kwamba uweze kulisikia, ili kwamba liweze kubadilisha maisha yako, ili kwamba uweze kufanyikiwa. Maana mpango wa Mungu katika mwaka huu ni kwamba Mungu anataka ufanyikiwe. Mungu anataka kukurejeshea vitu vyako. Mungu anataka kurejesha amani yako. Mungu anataka kurejesha uzao wako. Mungu anataka utembee katika kushinda. Umeomba sana, umefast sana, lakini hakuna kinachobadilika. Why? Roho ya kushindwa iliingia kwako. Ila leo nimekuja kukuambukiza roho ya kushinda. Kuna watu wako hapa biashara yao imeanguka, maana roho ya kushindwa iliingia kwao. Kuna watu wako hapa ndoa zao zimeharibika, maana roho ya kushindwa iliingia kwenye ndoa zao. Kuna watu wako hapa maisha yao imekwama, maana roho ya kushindwa iliingia kwao. But I come to declare and declare ya kwamba roho ya ushindi itakuwa juu yako, na hiyo roho itatembea nawe mwaka huo. Nasema roho ya ushindi itakuwa juu yako, na hiyo roho itatembea nawe mwaka huo. Kama naamini simama, sema fire. Una haki ya kushinda. Nasema una haki ya kushinda. Nasema una haki ya kushinda. Nasema by force, by fire. Jehova ameniambia leo roho ya kushinda itakuwa juu yako. Wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, ninasema kama nabii ya kwamba right now unavyonisikiza, roho ya kushinda inaanza kuiachilia kwako. Chochote kilichokufa kwako natangaza kifufuke kwa jina la Yesu.
I receive.
Nasema chochote kilichokufa kwako kinaluza bralima ina gloria.
I receive.
Natangaza kwa jina la Yesu, pokea urejesho.
I receive.
Wewe sio sample ya kushindwa. Ati wakitafuta aliyeshindwa wanakutafuta. Hapana, utakuwa sample ya watu walioshinda. Nasema utakuwa sample ya walioshinda. Ninakuambukiza roho ya kushinda kwa jina la Yesu.
I receive.
Ninaona watu wanapewa prophetic speed. Ninatangaza kama nabii wa Bwana niliyemandatiwa na Jehova ya kwamba roho ya kushinda itatembea na wewe.
I receive.
Somebody shout a big fire. Haiwezekani umeomba muda huu wote na roho ya kushindwa inazidi kuwa na wewe. Haiwezekani. Aliyeshinda Hata akili yake inatulia. Maana ukishinda Mungu anakupatiaga kitu kinaitwa menuashi. Menuashi maana yake mapumziko kwa lugha ya Kiebrania. Anakupatia mapumziko. Akikupa Bwana kushinda, akili yako ita relax. Hautafikiria sana lakini utapata sana. Sema roho ya kushinda. Sema roho ya kushinda. Sema roho ya kushinda. Hiyo ni haki yako mwanangu. Roho ya kushinda ni haki yako. Na mimi sijakuja kutangaza kushindwa, but I come to prophesy roho ya kushinda. Mabibi na mabwana, nilikuwa nasema hivi. Kushinda ni haki yako. Kushinda ni haki yako. Yaani wewe ni mtu ambaye unafaa kufanya nini? Kushinda. Hujaumbwa ili ushindwe. Umeumbwa ili ushinde. Sema inawezekana. Sikiza sasa vizuri. Kuna mtu nakuletea anaitwa David. Huyu mtu nakuletea anaitwa David. Nataka nikwambie ni dawa gani. Nataka nikupatie kiwa. Utafanyaje ili roho ya kushinda ikuwe inatembea na wewe? Ili roho ya kushinda itembee na wewe, nataka nikupe dawa. Na dawa ambayo unahitaji ni hii. Tuko sawa sawa? David, wacha nikimbie haraka. David anaenda mbele ya Goliath. Sitaeleza hizo story zote, but wacha nikupatie tu brief maana unazijua, lakini nataka nikutafsirie kiufunuo. Ukiangalia David ni mfupi. Huyu ni lijitu sasa likubwa. Mnaona urefu wake? Na akuwe ni lijitu sasa. Manake Goliathi nitakueleza baadaye. Sasa huyu anaambia lijitu kubwa hivi, nataka kukuua. Goliathi anaangalia huyu ni roho ya mauti inamtafuta. Daudi naye anaangalia huyu ni roho ya mauti inamtafuta. Daudi alisimama mbele ya Goliathi. Goliathi alikuwa ni permanent enemy wa Israel kwa sababu Goliathi alizaliwa kivita, alisomea vita, anajua vita, ameshapigana na akashinda sio mara moja. In fact hajawahi shindwa Goliathi. Daudi hajawahi hata kwenda vitani, hata kwenda kuangalia vile wanajeshi wanafanyanga nani inaitwanga nini? Mafunzo, hajawahi. Lakini anasimama anaambia Sauli, mimi nitaenda kupigana. Nitakueleza baadaye historia ya Daudi. Mimi ninaenda kupigana. Watu wanaambia Daudi, Daudi utakufa. Acha ujinga. Sisi wakubwa wako tumeshapigana, huyu jamaa tumemshindwa. Na tumesomea vita kuliko wewe. Acha nikwambie, mahali akili ya watu itashindwa kufanya, akili ya Mungu itasimama na wewe na utafaulu. Daudi anasimama mbele ya Goliathi. Sikiza kilichotokea. Aliposimama, Goliathi anamwangalia. Goliathi anamwambia, nitakupiga na nitapatia mwili wako ndege watakula. Nitaingia kiufunuo siku nyingine, nakimbia haraka. Daudi naye anamwambia, na mimi wewe umenijia kwa mkuki na upanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. David alikuwa hajawahi fanya vita, lakini alikuwa na uzuri wake. Kwanza David alikuwa ni mtoto wa Jese. Na kama David alikuwa ni mtoto wa Jese, manake Daudi alipozaliwa mtoto alikuwa ni mtoto wa mwisho. Na watoto wa mwisho wa Israeli wanaendaga kulisha malisho ya baba. Hawasomagi, hana ruhusa ya kusoma. Mtoto wa mwisho wa Israeli alikuwa hawezi akaenda shule, alikuwa hawezi kazi yake ilikuwa ni kulinda boma ya baba na kulisha mifugo. Sasa Daudi anasimama anasema, mimi niko tayari kupigana na huyu jamaa. Niko tayari. Kuna kitu utafanya ambacho watu wataona huwezi, lakini wakikupa muda wataona unaweza. David akasimama. Niko nataka nikupe siri ya kushinda roho ya kushindwa. Maana usipojua hii siri, unaweza ukashindwa mwaka huu tena. Unaweza ukafika Disemba na hujaona chochote. Lakini unaposikiza hili neno, utatembea katika kushinda kila mahali utaingia. Daudi akasimama, akalola brusa. Alisikia habari Goliath ametesa Israeli. Umesikia habari kuna roho inapigana na familia yako. Umesikia habari kuna roho inapiga watu wa kwenu. Umesikia habari vile maisha yako inawindwa usiku na mchana. Umesikia habari. Umesikia jinsi familia yako inapigwa kila leo. Daudi akawaza akilini kwake, pamoja na kwamba Goliathi amewatatiza watu wetu. Mimi Daudi ninafikiria kushinda. Dawa ya kwanza ya kushinda roho ya kushindwa ni kufikiria kushinda. Biblia inasema kwenye Proverbs ya kwamba awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na nasema kinywa cha mtu kitajaa matunda ya moyo wake. Ina maana kwanza unavyofikiria, kuanzia leo anza kufikiria ushindi. Kuna mtu yuko hapa, yeye anajua hawezi akafaulu na bado anakuja kuombewa, na anajua yeye magonjwa yake, ati mi magonjwa yangu inakuaga kichwa, magonjwa yangu mi sinaga magonjwa mengine, magonjwa yangu ni tumbo, magonjwa yangu ni ulcers. According to yeye anajua magonjwa, anafikiriaga hivyo. Wacha nikwambie, uwezo mkubwa wa dunia hii ukitaka kufaulu hauanzii kwenye nguvu ya mikono, lakini kwenye fikra. Kile unachofikiria ndicho utakachotokea kwako. Kile unachofikiria, unafikiria nini juu yako? From today anza kufikiria ushindi. Fikiria, fikiria. Mambo yameenda hayajaenda sawa, fikiria. Kazi imeisha, fikiria. Watoto wamekataa shule, fikiria. Angalia tu ya kwamba bado wanaweza wakakubali shule. Mwanaume amekukataa, fikiria kwamba bado anaweza akarejea kwako. Kazi imeisha, fikiria kwanza ushindi. Fikiria ushindi. Aliyekuroga aliroga fikra yako, akaua uwezo wako wa kufikiria ushindi. Ndio maana kama hujafikiria ni ngumu kitu kitokee. Ingia huko ndani, tunaongea habari za nafsi, maana nafsi ndani yake ndo kuna kaaga conscience, uwezo wa utendaji unakaa ndani ya nafsi. Ina maana wakati unafikiria kushindwa, jua mara moja utashindwa, lakini unapofikiria kushinda, jua ya kwamba utashinda. Miaka iliyopita ulishindwa, lakini mwaka huu wa 2022 anza kufikiria ushindi, anza kufikiria ushindi.
Amen.
Shika masikio yako naibadilisha kuanzia sasa. Pokea kufikiria ushindi.
I receive.
Awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani venye unajifikiria kuanzia leo, hauna pesa mfukoni, fikiria we ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Haujaingia kwenye ndoa, anza kufikiria umeingia kwenye ndoa. Imani huja kwa kusikia. Hivi unavyonisikia, anza kufikiria ushindi mara moja. Anza kufikiria ushindi. Anza kufikiria ushindi. Sema amina vizuri. Anza kufikiria ushindi kuanzia leo. Ukitembea, fikiria ushindi. Kuna watu maisha yao imeharibiwa maana shetani aliharibu fikra zako. Weka mikono kwenye kichwa chako, weka mikono kwenye kichwa chako. Kuanzia leo ninakuambukiza roho ya kufikiria ushindi. Nasema ninakuambukiza roho ya kushinda kwa jina la Yesu.
I receive.
Mawazo yako yatafikiria kushinda. Aliyeharibu uwezo wako wa kufikiria, ndio maana unaanza biashara unajikuta unashindwa, maana akilini kwako, moyoni mwako unafikiria kushindwa. Leo kama nabii wa Bwana ninatangaza katika maisha yako ya kwamba ushindi wa Bwana utatembea pamoja na wewe. Namba 2, dawa ya pili ya kushinda roho ya kushindwa ni kuongea ushindi. Daudi pamoja na kwamba Goliath alimtishia, Daudi hakuongea kushindwa. Akasema, wewe unanijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Aliongea. Mambo imekataa, ongea ushindi. Hakuna amani kwa ndoa, sema ndoa yangu ni nzuri, itakuwa na amani. Hakuna wateja, ingia pale kwenye hiyo duka, ongelesha bidhaa, ambia bidhaa, wewe chupa, wewe spika na wewe bidhaa, sijui unafanya biashara gani, wewe ndio unajua. Utakuwa unaongelesha biashara yako, naambia wewe biashara, leo sitaki nikuone mahali hapa, nina haja hela bwana. Wewe una masikio unasikia, unasikia ama usikii wewe? Wewe vipi? Nataka leo uondoke hapa nichukue hela.
Amen.
Unaanza kuongea ushindi. Wanaongea ushindi wanaonekanaga kama vichaa. Ndio maana Wanaoongea ushindi wanatembeaga na Mungu ambaye anafanyaga impossible kuwa possible.
Amen.
Maana wanaongea ushindi.
Amen. Amen.
Ulishindwa jana, lakini mwaka huu unaona unashinda. Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Nasema hivi, barabarani ongea ushindi, nyumbani ongea ushindi, kazini ongea ushindi, kila mahali ongea ushindi.
Amen.
Sasa ni mambo mawili yanaenda pamoja, maana hata Biblia ina agano la kale na ina agano jipya.
Amen. Amen.
Hata safina ambaye ni Yesu, safina ilikuwa na dirisha moja, lakini palitoka njiwa na pakatoka kunguru. Maana Noa alituma kunguru, haikurudi, akatuma njiwa. Maana kuna kuwaga mambo mawili. Namuona Yesu msalabani kama safina walipomdunga mkuki, damu na maji vikatoka. Na mimi leo nimekupa mambo mawili ambayo yatakusimamisha. Fikiria ushindi, ongea ushindi.
Amen.
Barabarani fikiria ushindi, ongea ushindi.
Amen. Amen.
Kazini kwako fikiria ushindi, ongea ushindi. Kwenye biashara fikiria ushindi, ongea ushindi. Hata kama mambo yamekataa, fikiria ushindi, ongea ushindi.
Amen.
Simama, tumemaliza mahubiri.